Marko sura ya 10 mstari wa 46. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bartimayo aliposikia Yesu anapita kwenye ile njia, yeye akaanza kumuita, akaanza kuomba, akamwambia Yesu, naomba unirehemu. Alipoanza kuomba yale maombi, watu wakamkemea, wakamnyamazisha, kwa sababu msafara wa Yesu ulikuwa ni msafara wa heshima.
Amen.
Wakasema huyu kipofu anayempigia Yesu makelele ataharibu msafara. Ndio maana kasome habari kwa mfano Zakayo. Zakayo alipanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu. Lakini Yesu alipofika pale alimwambia, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Zakayo alikuwa ni mtu mkubwa. Haleluya. Alikuwa ni tajiri, kwa mtoza ushuru mwenye hela. Siku Yesu amekutana na Zakayo, Yesu alienda mpaka nyumbani kwake. Angalia mtu kama Yairo. Yairo alikuwa ni mkuu wa sinagogi, mtu mwenye hela, mtu anayesimamia sinagogi, ni mtu mkuu kwenye jamii. Yeye alipotaka Yesu amponye binti yake, alienda akamwambia Yesu, naomba uje nyumbani kwangu. Hamna aliyemkataza. Hiyo ni mtu wa heshima.
Amen.
Lakini yule mama aliyekuwa anatoka na damu miaka 12, Biblia inasema kwanza alikuwa ashaishiwa hela zote. Yeye aligusa tu upindo wa vazi la Yesu. Haleluya. Kuna kitu nataka ukione. Yesu alikuwa ni mtu wa heshima. Kwa hiyo walikuwa wakienda wale watu wenye heshima zao kwenye mji wale, hata Yesu mwenyewe alikuwa anaenda mpaka nyumbani kwao. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yesu alikuwa anafuata protocol. Kuna level mtu akifika, sio kila nyumba ataingia, hata kama anakupenda vipi.
Amen.
President hawezi akaja nyumbani kwako ulikopanga, hata kama anakupenda vipi, hawezi.
Yes.
Ila we jenga mansion uone kama president yake atakuja. Haleluya.
Amen.
Watu wawili waseme amen.
Amen.
Kwa Yesu alikuwa mtu wa protocol. Msafara wake ulikuwa msafara wa heshima. Walipoona mtu kama Bartimayo anapiga kelele, walienda kumnyamazisha, wakasema kaa kimya.
Amen.
Ila kuna watu kama akina Yairo, hamna aliyekuwa anawanyamazisha, sababu ni mtu mkuu.
Mm. Yes.
Umzuie ili akufungie usisali kwenye sinagogi, si ndio? Hamna mtu akusogea. Haleluya.
Yes.
Kwa Bartimayo walimzuia, lakini Bartimayo aliendelea kupaza sauti.
Amen. Amen.
Na Biblia inasema hii sauti ya pili aliomba zaidi alivyoomba mara ya kwanza.
Yes.
Baadaye Yesu akasimama akasema mwiteni.
Amen.
Wakamuita Bartimayo.
Amen.
Nachotaka uone ni kwamba Bartimayo anachoomba ni uponyaji.
Amen.
Kwa nini Yesu asimponye Bartimayo akiwa yuko kule kule aliko? Yesu aliwaambia muiteni, wakamuita.
Amen.
Kitu gani pale kinachotokea? Yale maombi ya Bartimayo yanamtoa kwanza mahali alipo, yanamsogeza kwenye uwepo wa Yesu.
Amen. Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yanamtoa kwanza mahali alipo, hapo bado hajapata muujiza, yanamsogeza.
Yes.
Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Amen.
Kwa hiyo kuna wakati tunaomba sisi lengo letu ni kupata majibu, ila kuna vitu huwezi ukavipata kama hujaingia kwenye uwepo wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Na hapa ndipo watu wengi waga tunafeli.
Mm.
Unasema mbona Mungu hajanijibu?
Yes.
No. Kuna majibu tunayapata tukiingia kwenye uwepo wake.
Amen.
Ndio maana Daudi akasema kwenye uwepo wa Bwana kuna furaha tele na kuna mema ya milele.
Amen. Amen.
In your presence is the fullness of joy.
Yes.
Kwa hiyo kuna mambo ili tuyapate Lazima tuingie kwenye uwepo wa Mungu. Na ili tuingie kwenye uwepo wa Mungu tunaanza na maombi.
Amen. Yes.
Maombi yanaanza kukusogeza karibu na Mungu.
Yes.
Kwa hiyo Bartimayo alivyoomba, Yesu hakumjibu. Yesu alimuita akasema, mwambieni njoo.
Amen.
Ukisoma hapo tunaona Bartimayo alitupa lile vazi akamwendea Yesu.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Alitoka hapo bado hajapata majibu, ila akatoka kule akaenda kwa Yesu. Yesu akamuuliza tena, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, nataka nipate kuona.
Amen.
Sasa Bartimayo akiwa na Yesu hivi, haleluya, hivi sasa ana kwa ana, pale ndipo akapata ule nini?
Amen. Yes.
Muujiza. Ngoja tuangalie Samuel wa kwanza sura ya 10. Samuel wa kwanza sura ya 10. Uwepo wa Mungu unachofanya nini? Dalili ya kwanza kwamba umeingia kwenye uwepo wa Mungu huwa ni mabadiliko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwepo wa Mungu huwa unatubadilisha. Uwepo wa Mungu unafanya nini?
Yes. Unatubadilisha.
Samuel wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Samuel wa kwanza sura ya 10, tumefika mstari wa 6, anasema hivi: na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Amen.
Hapa Samuel alikuwa anaongea na Sauli. Sauli ameenda kwa nabii.
Amen.
Sauli ameenda kwa nabii Samuel. Kama haujasoma Biblia, mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa ni Sauli. Huyu ndiye mfalme wa kwanza wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Yes. Na wakati Mungu anataka ampe ufalme Sauli, Sauli kuna kitu kilitokea kule nyumbani kwao, akapoteza punda. Babake alipoteza punda. Alivyopoteza punda akamtuma mtoto wake Sauli, nenda ukazitafute hizo punda. Wakaenda na mfanyakazi wake, wakatembea miji minne bila mafanikio. Walipofika mji wa 5 wakajiambia, kwa nini tusiende kwa nabii? Wakaamua waende kwa nabii Samuel, kwa sababu waliambiwa mahali hapo kuna mtumishi wa Mungu ambaye akikwambia kitu kinatokea. Kwa akasema tumetumia mbinu zetu tumeshindwa, twende kwa mtumishi, yeye atatuambia punda wako wapi. Sasa wakati Sauli wanaenda kwa nabii Samuel, Mungu akamwambia nabii kwamba kesho ninakuletea mtu ambaye ndiye atakuwa mfalme wa Israeli.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati Sauli yuko kwenye changamoto, yeye anachotafuta ni punda. Kumbe Mungu naye anamtafuta Sauli ili ampe ufalme. Haleluya watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Yes. Yaani kuna kipindi kwenye maisha wewe unakuwa unaona ni changamoto ndio unapambana nayo. Kumbe Mungu anataka atumie ile changamoto ikusogeze karibu na yeye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna namna Sauli angekuja akakutana na nabii Samueli.
Yes.
Hilo tukio tu ndio lilikuwa linaweza kuwafanya wakutane.
Amen.
Kwamba Sauli anatafuta punda. Kwa ametumia mbinu zote zimekataa. Ikabidi aende kwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ndio maana kuna watu wanapataga matatizo ambayo mbinu zote zinakataa. Tatizo linamrudisha kwa Mungu. Ukishaona tatizo na kurudisha kwa Mungu, ujue issue hapo sio tatizo. Issue ni Mungu anakutafuta wewe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Yaani pale Bwana anayemtafuta ni wewe. Kwa hiyo hata ukienda kwenye mbinu gani utapata yale majibu.
Yes. Amen.
Wakina Farao waliota ndoto wakaita waganga wote hawakupata majibu, kwa sababu pale mwenye majibu ni Mungu tu.
Yes. Amen.
Utaenda pote, lakini lazima mwisho urudi kwa Mungu ndipo utapata majibu.
Amen.
Watu wawili waseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ngoja niongelee uwepo wa Bwana. Samuel akamwambia Sauli, kuna ishara zitakutokea. Na kwenye hiyo ishara akamwambia utakutana na kundi la manabii. Ukikutana nao manabii utakuta wanatabiri. Akamwambia utakapokutana nao Roho wa Bwana atakujilia na wewe, na wewe utaanza kutabiri pamoja na wale manabii, alafu utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Amen.
Alafu ukishageuzwa kuwa mtu mwingine ndipo sasa Mungu anakupa ufalme.
Yes.
Naomba hapo kila mtu anisikilize.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho wa Bwana atakujilia.
Amen.
Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Alafu ndipo Mungu anakupa nini?
Amen.
Ufalme. Haya. Kazi ya uwepo wa Mungu huwa ni kutubadilisha.
Amen.
Kazi ya uwepo wa Mungu ni nini?
Kutubadilisha.
Kubadilisha. Hii point naomba uisikilize kwa umakini. Unapokuwa unamuomba Mungu kitu, maombi yanakusogeza karibu na Mungu.
Amen.
Maombi yanapokusogeza karibu na Mungu, unakutana na uwepo wa Mungu.
Amen.
Ishara ya kwanza inakuonyesha umekutana na uwepo wa Mungu, unabadilishwa.
Amen.
Ukibadilishwa ndipo yale uliyokuwa unataka Mungu akupe, Mungu anakupa. Kuna vitu Mungu hawezi akakupa ukiwa na hali ulionayo leo.
Amen.
Ni mpaka uwepo wake umekubadilisha.
Amen.
Kuna watu ambao nimewaombea, wengine walikuwa na addiction. Zilipowaachia na Mungu alivyowaondolea ule uwepo wa Bwana ulivyoondoa addiction, wakaanza kufanikiwa kiuchumi. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo unaweza kufikiri hayana uhusiano. Yaani unaweza kufikiri hiyo hasira yako haiwezi kusababisha ukaendelea kubaki maskini.
Yes.
Unaweza kufikiri yako katabia kako kakuwa na uchungu. Kuna dada mmoja niliwahi kumwombea. Yeye shida ilikuwa inamsumbua ni uchungu. Yaani ni mtu wa uchungu. Hana furaha, yaani akiwa na furaha siku mbili baadaye anakuwa na uchungu. Akiwa na furaha linatokea tukio tu ili limfanye awe na uchungu.
Amen.
Nilipoanza kumhudumia nikampa andiko, nikamfundisha na nikamwombea ili atoke kwenye ule uchungu.
Yes.
Alivyotoka kule mambo akaanza kubadilika.
Amen.
Sasa utaniambia kuna uhusiano gani kati ya mtu kuwa na uchungu na kupata hasara kwenye biashara? Haleluya.
Amen.
Kuna uhusiano gani wa kuwa na addiction afu kila interview unayoenda unakosa?
Amen.
Kwa nini ninakuwa na tatizo fulani mimi binafsi, nina tabia fulani, alafu kila nikitaka kupata opportunity nakataa?
Yes. Amen.
Sasa waombaji wengi tunaomba lakini waga tukutane na uwepo wa Mungu.
Yes.
Kila mtu waga anaomba.
Amen.
Ndio maana mtu anakuwa na hasira, anaingia kwenye maombi ana hasira na anatoka kwenye maombi ana hasira.
Yes.
Wewe unajua maana ya maombi?
Amen.
Ulikuwa uombi?
Mm.
Kwa sababu maombi ni kukutana na Mungu.
Yes.
Ninakutanaje na Mungu afu ninaondoka na ile hasira?
Amen.
Uliomba lakini hukukutana na Mungu.
Yes.
Bado hujakutana na uwepo wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakuja kwenye ibada kama hivi lakini addiction bado tunazo kwa sababu tuliimba lakini hatukutana na uwepo wa Mungu.
Yes.
Tuliabudu, tulisifu, tuligalagala lakini ilikuwa katika mwili, sio katika roho.
Amen.
Ndio maana kuna matatizo bado tunayo. Kuna vitu Mungu hajatujibu kwa sababu hatujakutana na uwepo wa Mungu.
Yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jambo linalokusumbua sio kubwa.
Yes.
Lazima ujifunze, Mungu sasa hivi nataka uwepo. Kuna tabia hata tukakupa miaka 200 uweze ukaiacha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie.